Naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kuna watu wengi wamekuwa wakiteseka na tatizo la magonjwa mbalimbali. Tuna dawa yetu hapa Nsia Syrup. Dawa hii inatibu magonjwa zaidi ya 38. Una tatizo la PID, una tatizo la ugonjwa sio wa mshipa wa ngiri, una tatizo la tezi dume, tatizo la henia, kusafisha damu, kuondoa sumu ndani ya mwili, tatizo heshima ya ndoa ina kwa maana ya nguvu za kiume, tatizo la kisukari, tatizo la presha, inatibu zaidi ya magonjwa 38. Kwa kama una changamoto ya magonjwa mengi ndani ya mwili wako, unakuta pengine unaumwa, uelewi unaumwa nini, mara viungo, mara kichwa, mara sijui ganzi, mara sijui nini, basi tukushauri utumie dawa yetu ya Nsia Syrup ambayo inatibu magonjwa mengi ndani ya mwili wa binadamu. Lakini yawezekana pengine wewe uko na changamoto ya kifua cha asma au pumu au allergy, kwa maana ya kwamba unajikuta pengine ukipata tu perfume mafua yanakusumbua, au ukiingia kwenye mazingira ya vumbi, au una kifua kinakuwa kubana baridi kinakusumbua. Tuna dawa yetu hapa Buzo Syrup. Buzo Syrup ni dawa ambayo inatibu kifua cha kubana, kifua cha allergy, pumu, asma, zote inatibiwa na hii dawa ndani ya siku 7. Kama umeteseka na asma unatumia siku 14. Lakini kama ni tatizo la kifua cha kawaida cha allergy au kifua cha kubana, basi unatumia ndani ya siku 7 na tatizo lako litaweza kumalizika. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakiishi na ugonjwa wa UTI kwa muda mrefu. Na UTI unapokuwa nayo inaweza kusababishia ukapata tatizo la fangasi, PID, mirija ya uzazi kuvimba, ukashindwa kupata mtoto, hormone balance hazikai vizuri, mwanaume hata nguvu za kiume zinapungua. Tunao dawa yetu ya Bubimba. Dawa hii ya Bubimba ni dawa ambayo inatibu UTI sugu. Kama umekuwa ukitibu UTI sehemu mbalimbali, inatulia, inajirudia, inatulia, inajirudia, tukushauri utumie dawa yetu ya Bubimba ambayo inatibu UTI sugu kupona. Kama unasikia maumivu chini ya kitovu, mkojo ukikojoa unakuwa kama unawaka moto, unachoma choma, au unakuwa wa njano, kiuno kinakuwa kinakaza, kinakuuma, tumia dawa yetu ya Bubimba ambayo itakuondolea changamoto hiyo. Lakini kuna watu wana changamoto ya uric acid. Uric acid kwa maana ya gesi nyingi ndani ya mwili wao. Unakuta kwamba au kama akila tu kitu chochote au wakati ajala chochote unasikia kiungulia kinapanda, na kiungulia kinapopanda kila wakati kina madhara. Inaweza kupelekea kaunguza kwenye koo hapa na ikapelekea kwamba ikatengeneza tezi, na baadaye zile tezi zinasababisha saratani ya koo. Kuna watu wamepata kansa ya koo kwa sababu ya kuishi na uric acid, gesi nyingi ndani ya mwili wake. Lakini kuna watu wengi wamepata tatizo la bawasiri kwa sababu ya gesi nyingi ndani ya mwili. Lakini kuna watu wamepata ugonjwa wa baridi yabisi, kwa maana kuishiwa na ute kwenye viungo kwa sababu ya kuwa na gesi nyingi ndani ya mwili. Kuna mtu anaweza kuwa na uric acid tu, yani gesi ndani ya mwili, lakini hajapata vidonda vya tumbo. Lakini hali hii ikiendelea itakufikisha upate kwenye hatua ya nini? Ya vidonda vya tumbo. Sasa usifike huko, tunakushauri upate dawa ambayo itatibu tatizo la uric acid, kuondoa gesi ndani ya mwili wako. Tuna dawa yetu inaitwa Paracho. Dawa yetu hii Paracho ni dawa ambayo inaondoa tatizo la uric acid, gesi nyingi ndani ya mwili. Lakini kama imefika hatua umeshapata tatizo la vidonda vya tumbo tayari, basi tukushauri tumie dawa yetu Magina ambayo inatibu vidonda vya tumbo, uric acid na vyote kwa pamoja. Kama ni gesi peke yake tutatumia Paracho. Kama ni vidonda vya tumbo ambayo imejumuisha na gesi, utapata dawa yetu ya Magina ambayo itamaliza changamoto hiyo. Lakini kuna watu ambao wana changamoto ya kinga zao za mwili zimepungua. Unajua kinga za mwili zinaweza zikapungua kwa sababu ya umri. Unapokuwa na umri mkubwa pia kinga za mwili zinapungua. Ni kawaida kwa binadamu. Lakini kinga za mwili zinaweza kupungua kwa sababu ya kuwa na ugonjwa wa kisukari. Mtu mwenye ugonjwa wa kisukari kinga zake za mwili huwa zinapungua, ndio maana anapata maradhi mengi nyemelezi, mara ugonjwa huu leo, kesho ugonjwa huu, kesho ugonjwa huu. Lakini pia kinga za mwili zinaweza kupungua kwa mtu mwenye kansa. Pia mwenye kansa au saratani anaweza kupata maradhi mengi kwa sababu ya kinga zake za mwili. Lakini pia mtu mwenye maambukizi ya ukimwi, ya virusi vya ukimwi, pia anaweza kupata tatizo la kinga zake za mwili kupungua kwa sababu ya maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo tukushauri kama umepungukiwa kinga kwa namna yoyote, Hata kama haujapungukiwa, unataka kuimarisha tu kinga zako. Maana dawa hii tunaweza kuitumia kama tiba, unaweza kuitumia pia kama kinga. Kwa hiyo kama una mzee wako ambaye anataka kumsaidia kuimarisha kinga, asiwe na umauma kama watu wamejengea tabia mazee ya maradhi ya uzeeni. Hakuna maradhi ya uzeeni, bali ni kinga zake za mwili zimepungua, ndio maana maradhi mengi yanamwandama. Kwa hiyo tuna dawa yetu inaitwa Mayu Syrup. Dawa yetu hii ya Mayu Syrup ni dawa ambayo ya maji ambayo anaitumia ndani ya siku 7, ambayo inaenda kuimarisha kinga za mwili, inaenda kupambana na maradhi nyemelezi, inaenda kuongeza CD4, hata mtu mwenye changamoto ya CD4 kupungua, inaongeza CD4, lakini pia inang'arisha ngozi kwa mtu ambaye pengine anakuta ashaanza kupauka ngozi, anakuwa ni aelewi kama vile amepaka poda wakati hajapaka poda, ni katika hali pengine ya kinga zake za mwili zimepungua, imemsababishia fangasi. Dawa hii inafanya kazi. Lakini kuna watu ambao wana chunusi ambazo haziishi, au unakuta pengine akipaka tu la allergy chunusi au majipu yanamtoka, au na makovu ambayo ulianguka, hizo ulianguka au ulianguka na pikipiki au ulipata makovu ya namna yoyote. Tuna dawa yetu hii hapa Sele ambayo inatoa makovu ya aina yote, inatoa chunusi, inalainisha ngozi, yote inafanya. Lakini pia tuna dawa yetu ya Minza kwa ajili ya watu ambao wanataka kutengeneza umbo mwili, muonekano, kutoa mafuta mwili, kutoa tumbo, kutengeneza muonekano kwa mwanamke, yote utaipata Minza pia hapa. Tunatibu vitu vingi, lakini tuna dawa kwa watu wanaume ambao maumbile yao ya kiume ni madogo kama mtoto mdogo, kwa sababu ya kuwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri, maumbile yake ni madogo, unataniwa, unaitwa unakibamia, unakuwa huwezi kumudu tendo la ndoa. Tuna dawa yetu inaitwa Nzobe ambayo ina uwezo kuongeza maumbile ya mwanaume kwenda standard katika kurudisha heshima yako. Tuna dawa nyingi sana. Kwa hiyo tukushauri, kama ni wewe, ni ndugu yako anateseka, afike kwenye rufaa ya tiba asili ambayo ni Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia ambacho kinaweza kutibu maradhi mbalimbali, kumaliza na sio kutuliza. Tunapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, lakini tunapatikana Arusha Ola City, na tunapatikana Dar es Salaam Mbezi Mwisho, stendi ya Magufuli kwa nyuma kidogo kwenye roundabout ya Gobo, ukipiga hapo utapokelewa, hatuko mbali. Tunapatikana Morogoro na tunapatikana Dodoma, lakini tunapatikana Shinyanga maeneo ya Kahama, lakini tunapatikana Mwanza Buzuruga, karibu na shule ya msingi ya Buzuruga. Tunapatikana Maswa Mnadani Mbibi maarufu kwa Marifonsi mkoani Simiyu, lakini tunapatikana maeneo ya Songea, maeneo ya Iringa, na tunapatikana pia maeneo ya Mbeya, Nzovwe, lakini pia tunapatikana nje ya Tanzania kwa maana ya DRC Congo, na tunapatikana pia Zambia, Ndola, Mushiri, Bonano, lakini kituo cha Darajani pale. Lakini pia unaweza kutembea kwenye mtandao wetu wa kijamii kwa Facebook andika Song'wa Traditional, Instagram andika Song'wa Traditional, lakini pia YouTube andika Damaki TV, lakini website ni www.damakiherbalclinic.com. Lakini pia unaweza kunipigia namba yangu moja kwa moja ukapata ushauri, maelezo na msaada. Lakini pia WhatsApp namba ni hiyo hiyo moja, ukisave utanipata kwa WhatsApp na nipigia kwa kawaida. Afya yako ni jukumu letu.